Yesu amefufuka kama alivyosema.
Amen.
Jumapili ya leo ni ya tofauti.
Hallelujah.
Unapita Jumapili nyingi, lakini ya leo ni tofauti.
Amen.
Leo Yesu kafufuka kama alivyosema.
Amen. Amen.
Imekuwa kinyume cha matarajio ya maadui zetu.
Hallelujah. Asante Yesu.
Walizani wametuweza, kumbe wamewezekana.
Amen.
Walizani wamemshinda, kumbe wameshindwa.
Amen.
Tafakari upendo wa Mungu. Tafakari katika moyo wako. Yesu amekutendea nini?
Amen.
Yesu amekufanyia nini? Mchungaji Masinga, Yesu amekufanyia nini?
Amen. Amen.
Leo ni siku ya shangwe. Leo ni siku ya furaha.
Amen. Amen.
Maana hakika Bwana ametenda.
Amen.
Yesu alipofufuka, tukawa na ujasiri wa kuuliza, kuwapi kushindwa kwako, e mauti? Kuwapi kushinda kwako, e kaburi? Uliweza sana, ulijidai unaweza. Ukamfukia Yesu akakaa ndani kaburini. Lakini kushinda kwako kuwapi? Ametoka, amekutoroka. Kuwapi kushinda kwako? Ay, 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 ay. Bwana Yesu apewe sifa. Kuzimu alikuwa anashangilia, wanasema tumemuweza Lucifer na watu wake, wakatengeneza disco, wakasema tutaangalia siku ya tatu, alafu tuanze kucheza kweli kweli, tucheze mpaka suruali zichanike. Haya, kumbe siku ya tatu akafufuka Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukaona umewezwa, kumbe leo ni Ijumaa tu kwako. Unaweza ukaona kama nimewezwa kwenye ugonjwa huu, kumbe ni Jumamosi tu, lakini Jumapili yako itakuja. Jumapili yako itakuja. Haleluya! Mwambie shetani kwa kidole, mwambie Jumapili yangu inakuja. Unaonekana kama umeniweza na kucheka. Ay, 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 ay. My Sunday is coming. Haleluya. Umenifunga miguu, umenifunga na sanda, lakini my Sunday is coming. Ndatoka nje, utaaibika. Watu walikuwa hawakujui wewe ni nani. Wewe ni mtoto wa Mungu Bwana. Naweza kuweke kwenye kona akakuchezea kama Samson, akamng'oa macho, akamnyoa nywele, lakini nywele ziliota. Hakika kabisa na wewe naona nywele zako zinaanza kuota. Naona nywele zako zinaanza kuota. Utatoka tu kwa jina la Yesu. Basi naomba niazime macho yako, angalia madhabahuni. Mungu awabariki wote ambao ni waaminifu. Hawa ndio nguzo ya kanisa. Mungu awabariki maradufu kwa jina la Yesu. Mungu awabariki vyanzo vya mapato yenu kwa jina la Yesu. Mnapotoa si kwamba mna nyingi, si kwamba mna mahitaji, lakini mnasema Mungu kwanza. Na ndivyo chimbuko la baraka zako. Watu watakuonea wivu kwa jina la Yesu. Watu watakaona sengenya ameiba nini, utawaambia kama kuiba ni rahisi na wewe iba. Nisikie ushuhuda wa mwizi akasema, jamani, tuna shida, ikifika saa 9 usiku na si huwa tunaomba maombi makali sana. Anasema nisikamatwe, Mungu katika jina la Yesu. Kuiba sio rahisi. Hata kuiba ni kazi ngumu. Anasema majasho yanatutoka, ukiona tu bunduki jasho linakutoka. Kwa hivyo kuiba sio rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akitenda anatenda. Watu wakunenee mabaya, lakini watashindwa na wataaibishwa. Midomo yao itafumbwa kwa miujiza kwa jina la Yesu.